Pamoja na mambo mengine ambayo tunayafanya, hivi karibuni yametokea matatizo makubwa ambayo yameleta aibu ndani ya jamii ya Kimaasai. Moja ilikuwa imetokea katika maeneo ya Malambo ambayo mama mmoja alipigwa mpaka kusababisha kifo. Lakini pia kuna mwingine kwa maeneo hii ya Lopolu, naye alipigwa na mume wake mpaka kufikia hatua ya kifo. Na kuna nyingine ya hivi karibuni ambayo bado tunafuatilia, mama mmoja ambaye pia amepigwa na kuondolewa meno kama mawili ya mbele, lakini bado tunaendelea kuifuatilia. Kwa hiyo kama NGOLAC tunalaani sana kitendo hicho ambacho kimefanyika ndani ya jamii, inaleta aibu kwa sehemu kubwa. Kwa misingi hiyo, kwa sababu basi yametokea, tutaendelea kutoa elimu na kuihamasisha jamii na hasa kupitia viongozi wao kuhakikisha kwamba vitendo hivi vitakomeshwa kama sio kupotea kabisa.
Naitwa Yona Fares Mahuli, ni afisa maendeleo ya jamii, lakini ni kaimu mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii au sasa tunaita divisheni ya maendeleo ya jamii ya halmashauri ya wilaya Ngorongoro. Tangu NGOLAC au Ngorongoro Legal Aid Center waanze shughuli zao wilayani hapa, tunaona kuna ushirikiano mzuri kati yetu na wao, sababu idara pia ina kitengo na vitengo vinavyohusiana na mambo ya watoto, wanawake na watu wenye ulemavu ambavyo pia vinatekelezwa na shirika hili jipya la Ngorongoro Legal Aid Center, ambapo tumefanikiwa kufuatilia baadhi ya matukio ambayo yametokea kwenye jamii, hasa katika kata hii jirani ya Oloirien Magaiduru na kata moja inaitwa kata ya Malambo, ambapo matukio yaliyojitokeza hasa yalikuwa ni ya ukatili kwa wanawake ambao walipoteza maisha kwa maeneo yote mawili. Tumeweza kushirikiana pia na idara ya polisi ya wilaya ambao pia wameweza kuchukua hatua na kuendelea kuwatafuta wahusika. Sisi kama idara na shirika hili, kwa bahati nzuri tuko jirani hapa, ni majengo tu mawili yanayofuatana. Kwa kila jambo linapotokea tunapata taarifa, tunashirikiana nao, lakini pia wao wanapopata taarifa wanatushirikisha, tunashirikiana nao ili kufuatilia vitendo. Karibia matukio 6 au 7 hivi ambayo tayari tumesha yafuatilia na kupata angalau hatua za awali ili wahusika waweze kuchukuliwa hatua. Angalau zile shughuli ambazo tulikuwa tunazifanya kama serikali sasa zinafanywa na watu wa NGOLAC, lakini tunashirikiana kwa karibu ili kuhakikisha mambo haya yanakwenda vizuri.
Naitwa Moses Mereto Molel, nafanya kazi kituo cha msaada wa kisheria kwa kifupi NGOLAC. Nahusika na watu wenye mahitaji maalum hususan walemavu, ambapo lengo kubwa ni katika jamii za kifugaji hususan Maasai, Wasonjo na makabila mengine ambayo wanazunguka watu hawa wanafichwa na wengine wanatazamwa katika hali ya laana na wengine wanachukuliwa hadi hatua ya kuuawa. Kwa hiyo kituo hiki kimesogeza huduma katika kuwaibua na kuwasaidia wale watu kwamba wana haki msingi ya kuishi, lakini pia kupata elimu na kushughulika katika uzalishaji mali kama watu wengine. Wito wangu katika jamii ya kifugaji ni kwamba mtu mwenye ulemavu anaweza kuwa kama mtu mwingine. Kama hapa nilipo mimi, ningefichwa nisingefika, lakini pia ningeuawa, pengine nisingetimiza malengo haya katika kuwakumbuka na kuwasaidia wenzangu wenye ulemavu kupitia kituo cha msaada wa kisheria.
Endapo ukikutana na aina yoyote ya ukatili utakaofanyiwa, aidha ni ukatili wa kiuchumi, wa kingono, uwe wa kisaikolojia, tunaomba mje mripoti ofisi zetu za Ngorongoro Legal Aid Center kwa msaada wa kisheria na utetezi wa haki za binadamu. Tunawakaribisha sana. Tupo halmashauri ya wilaya Ngorongoro mkabala na mahakama. Utakapofika halmashauri utauliza ofisi za NGOLAC.